Maji, kama kuna rais ambaye bado anapendwa na wananchi ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hata wananchi wanatamani kama huyu Uhuru Kenyatta angepewa nafasi zaidi ili aendelee kuiongoza nchi ya Kenya. Kwa sababu ukilinganisha uongozi wa William Samoei Ruto na uongozi wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uongozi wa Uhuru Kenyatta ni bora zaidi kuliko huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na wananchi sasa hivi ndio wanakuja kujutia yale maneno ambayo walikuwa wameambiwa na Uhuru Kenyatta kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Pale mwaka wa 2022 Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya watu wa Mlima Kenya ambao ndio walichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto. Alikuwa amewaonya wasidhubutu kumchagua William Samoei Ruto kwa sababu walijua vizuri vile ambavyo William Samoei Ruto atakuja kuitawala nchi ya Kenya endapo ataingia mamlakani, na tayari Wakenya wameanza kujionea wenyewe yale mambo ambayo walikuwa wanaonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yameanza kujitokeza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Uhuru Kenyatta ambaye hajakuwa akijitokeza hadharani kila mara, siku ya leo amejitokeza tena kule Naivasha, Nakuru County. Alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi wa upinzani kama vile Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni ambaye ndio Secretary General wa chama cha Jubilee, alikuwa pale Ferdinand Waititu, pia alikuwa pale Eugene Wamalwa, na walikuwa wameenda kwenye sherehe ya harusi ya mmoja ya wale watoto wa Kalonzo Musyoka. Wananchi, mtazamaji wangu, wako na furaha vile ambavyo wanaendelea kumwona rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yubuheri wa afya na anaendelea vizuri. Licha anakuwa amejitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza, wananchi bado wangependa azungumzie tu kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea hapa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu yeye huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa kimya sana kuhusiana na lile joto la kisiasa ambalo linaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, kuhusiana na vile ambavyo wananchi wanaendelea kupinga huu utawala wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kumbuka hata wakati walipatana pamoja kule Mlima Kenya, kule Embu, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na huyu William Samoei Ruto hawakuonekana kama bado wanaweza kukaa pamoja ama kuzungumza. Hata sasa hivi William Samoei Ruto kuna habari ya kwamba anaendelea kung'ang'ana ili ahakikishe ya kwamba amewateua baadhi ya waliokuwa mawaziri wa Uhuru Kenyatta awalete ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini inaonekana ni kama Uhuru Kenyatta hayuko tayari kuingia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, akikumbuka vile ambavyo walimfanyia wakati maandamano ya Azimio yalikuwa yanafanyika hapa nchini Kenya, maandamano ambayo yalikuwa yanaongozwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule Naivasha ambako Uhuru Kenyatta alipokelewa vizuri sana, alikaribishwa na wananchi ambao walikuwa na furaha kumuona. Na pia siku ya leo mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto kuna baadhi ya mambo ambayo ameyazungumzia kuhusiana na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta kabla hajastaafu. SGR ni baadhi ya miradi ambazo zinamfanya Uhuru Kenyatta akumbukwe siku ya leo, na ni baadhi ya mambo ambayo aliwafanyia wananchi kabla hajastaafu. Na sasa Samoei Ruto amewapromise wa Kenya kwamba yeye ataendeleza kujenga SGR kutoka pale Naivasha ielekee Uganda na pia iende mpaka kule DRC Congo. Yaani yeye ataendeleza ule mradi ambao ulikuwa umeanzishwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini tunajua tu huenda amesema tu leo na huenda hatotimiza hiyo ahadi yake kabla ya mwaka wa 2027. Kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi wa Kenya, lakini kuyafanya ndio inakuwa ni ngumu, na kila uchao ndio unaona wananchi wamekuwa wakimsisitiza William Samoei Ruto na kumshinikiza aweze kujiuzulu kwa sababu Wakenya wamechoka na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia vile ambavyo pia naye Rais William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo akiwa kule Mombasa. Na kwa sasa hivi kumbuka, Rais William Samoei Ruto anaendelea kumkampenia Raila Amolo Odinga ili akipate kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, mtazamaji, halafu tutaendelea.
Are important for the integration of our region. And let me tell you, as leaders, as members of parliament, and as East Africans, that the integration of Africa will be led by the integration of East Africa. East Africa today is the most progressive economic community in Africa. Our intra-trade is all the way to 28%. And therefore, if Africa is going to be united, if Africa is going to play its rightful place, if the Africa Continental Free Trade Area is going to be a reality that connects business and enterprise and encourages trade and investment in goods and services, the engine will be in East Africa. And therefore, whatever we do here, we must know that it is a reflection of what Africa is waiting for. It is also the reason why I want to ask all of us, because we have an opportunity as East Africans to produce the leadership of the Africa Union. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga, so that he can provide the leadership of this continent that is so much desirous to take our continent to the next level. Ladies and gentlemen, this year's Games reminds us of the values we must continually affirm and embrace: resilience, teamwork, unity, dynamism, fair play, and as I said earlier, positive competition. These same principles are central to our efforts to strengthen regional integration. Kenya's contribution to the growth of EAC are grounded in the vision.
Mtazamaji, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mmoja ya viongozi ambao wanatarajiwa kubadilisha siasa hapa nchini Kenya ifikapo pale mwaka wa 2027. Kalonzo Musyoka sasa hivi ndio anapendelewa na Wakenya wengi akuje kusimama na kupata kiti cha urais pale mwaka wa 2027, kwa sababu Kalonzo Musyoka ndio anaonekana amekuwa akitetea wananchi. Wakati Raila Amolo Odinga alitengeneza broad-based government na serikali ya Kenya Kwanza, hakuna nafasi zozote ambazo zilipeanwa kwa chama cha Wiper. Kwa hivyo inamaanisha Raila Amolo Odinga ndio alinufaika tu peke yake. Katika kile chama cha Azimio cha upinzani, ni chama tu cha ODM ndio kilifaidika kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Na Kalonzo Musyoka yeye amesalia kwa upinzani, yeye ndio amekuwa akikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Na tayari unaona ameanza kupata support ya viongozi kama vile Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna Eugene Wamalwa, kuna Jubilee Party ambayo inaongozwa na huyu Uhuru Kenyatta mwenyewe. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa pale mwaka wa 2027 huenda yakawa tofauti sana. Na ukumbuke sasa hivi hakuna vile ambavyo huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaweza kuingia kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza, yeye hakuwa anampendelea William Samoei Ruto asimame kama rais hapa nchini Kenya. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu yeye tena kujiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo hata sasa hivi, mtazamaji wangu, kila Mkenya anatamani hii serikali iondolewe na wananchi watafute serikali mpya ambayo itakuja kuwafanyia wananchi kazi, bali sio kuwapea tu promises, uporaji kila uchao, mauaji, high taxation, ni mambo ambayo yamekuwa yamekithiri mipaka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, unaona rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atasaidia Kalonzo Musyoka kukipata kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike na kushare ujumbe ndio uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.